بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mzazi yuko radhi kukaa na njaa lakini mtoto wake ashibe. Lakini maal asaf, jambo la kusikitisha sana, utampata yule mtoto anapokuwa mkubwa hana habari kabisa na mzazi wake, na haswa akiwa yule mtoto hakuisoma dini yake. Allah Allah, wazazi tuwasomeshe watoto wetu dini yao. Wakiisoma dini watafahamu umuhimu wako. Ama mtoto akiwa hakusoma dini hataona uzito wa haki ya yule mzazi. Ndio utaona kuwa mzazi amlee yule mtoto, amsomesha, ajitolea kila anachoweza katika elimu ya dunia, aweza kumfikisha pale atakapomfikisha. Kisha anapomaliza kusoma, anayefaidika ni mke wake yule mtoto. Ameoa sasa na familia yake, yule mke ndio yuogelea juu ya chumo la yule mama ambaye pengine amepika viazi vya karai na bajia kwa ajili ya kumlea yule mtoto. Habari hana wala hazimgoti katika kichwa chake kuwa mzazi wake pengine ahitaji kitu. Na subhanallah, mzazi ni mzazi, hamwambii shida zake mtoto wake. Utapata baadhi ya wazazi anyamaza tu, angalia tu. Na ukapata mwanamke mkorofi akazidi kukutia maneno dhidi ya yule mama aliyekulea. Na kijana kwa kuwa akili yake ni ndogo, haijui dini yake, hajui haki za mzazi wake, si ajabu akayafuata yale anayoelekezwa nayo. Haya tukia hasili ya ikhwan, hadhi al-umur hasila fi hadha al-mujtama. Mujtama wetu umekusanya mambo ya ajabu sana, wallahu almusta'an. Usiwe katika hao. Mzazi wako ni kitu muhimu sana katika maisha yako, lau kama ungelikuwa wajua. Na tumezungumza huko nyuma, kama sikukosea, haki za wazazi. Kwa huyu mama alikata ile tende ambayo iliyobakia yeye wa kuila mara mbili, akawagawanyia watoto wake. Aisha radhiallahu anha alipoona ile jambo, faajabani sha'nuha, jambo lake likanistaajabisha sana. Fadhakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikataja kile alichokifanya yule mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna au a'taqaha biha min an-nar. Rawahu Muslim. Kwa kile kitendo alichokifanya Allah amemwajibishia yeye yule mama kuingia peponi. Angalia, waweza kuona kitendo kidogo sana, lakini ule huruma ambao umekuwa katika moyo wake kuwahurumia wale watoto, ile tende akajinyima yeye akawapa wao. Kinachotizamwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kitendo na kilichoko ndani ya moyo wako katika nia. Wallahu subhanahu wa ta'ala qad wa'ada, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Wa'ada ar-rahimin, amewaahidi hao wenye huruma kuwa na yeye atawarehemu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikurehemu, akikufunika na rehema zake, atakuingiza katika pepo yake. Kwa huyu mama Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwa ilmu, kwa jambo hili alilolifanya Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia yeye pepo, au a'taqaha biha minan nar, au kwa kitendo alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala akamwachilia huru na moto, bimaana haendi motoni, kazi yake peponi. ورواه البخاري ولفظه عن عائشة رضي الله عنها. حديثهم كان الإمام مسلم، نكون رواية الإمام البخاري Pia kutoka kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha, zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, mkewe mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhirah radhiallahu anha, qalat jaatni imra'atun ma'aha ibnatani tas'aluni, alinijilia mama mmoja akiwa na banati wawili akaja kuniomba. Falam tajid indi ghayra tamratin wahida, inawezekana kwa hiki ni kisa kingine, hakupata pale isipokuwa tende moja peke yake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna isipokuwa tende moja peke yake. Sisi kwetu walillahi alhamdu wal minna, waweza kumwona mtu ana gunia la mchele, ana bandari la unga wa sima na ngano, ana nyama frizani, ana kadha ana kadha. Subhanallah, bado mtu ajiona maskini. Wewe maskini, akitaka chochote anachokitaka hapo hapo yopika, ajiita maskini. Ama waweza kumwona bado huyu mtu ang'ang'ania watu, yani ang'ang'ania watu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kutosha. Na ili jambo la waqabih na ovu zaidi likiwa ni kwa talib ilm. Subhanallah, ikiwa talib ilm hatakuwa ni mfano mzuri kwa watu katika kukinai na kutosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa, basi nani awe mfano mzuri katika hili? Wallahu almusta'an. Kuna baadhi ya misikiti wasikia mambo ya ajabu sana. Ramadhani moja nakumbuka kuna bwana mmoja alipeleka tende msikiti fulani. Siku ya pili watu wataka kufuturu wakati wa magharibi, tende hazipo. Kumbe imamu amezibeba zile tende kaenda nazo. Kunani? Kumbe jamaa ung'ang'ania pale, zikija pale jamaa wazibeba wakikimbia nazo. Sasa wewe utakula tende ngapi? Upewe kilo 10 ya tende utaimaliza lini wewe? Ama mdudu wa tende wewe utashikwa na bawasili wewe, zitakuwasha moto kwenye tumbo hizo. Lakini ndivyo walivyo baadhi ya watu, yani yuaibika mtu kwa kitu kidogo hivi azirika, hawezi kuwa mwaminifu katika hilo. Ama kumbuka kisa wanafunzi wapika markaz fulani, sitaji. Siku hiyo ilikuwa siku ya kuku, na jamaa wapati kuku. Sasa itakuwa jamaa ameingia na koti jikoni, yapika huku, akatia kuku mzima ndani ya koti, kisha huyo yuenda zake. Alafu na wenzako ndio ujue nini wewe wajaza tumbo. Yatosheleza katika mtu kupenda kuminyaminya hivi, afikiria atakwenda kukaa sana chooni, yatosha tu kuwa kile kitu si kizuri. Yani kila ukila zaidi wakaa zaidi kule. Sasa wewe wala kwa kuiba swa faida yake nini? Almuhim, huyu mama aja kwa nyumba ya Mtume sallam, apata tende moja peke yake, tamra wahida. قالت فلم تجد عندي غير تمرة واحدة فأعطيتها فقسمتها بين ابنتيها. Aisha sema nikampa ile tende, akaigawa baina ya watoto wake wale binti zake wawili akawapa. Thumma qamat fakharajat, kisha akasimama akatoka na ndaa yake. Fadakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahaddathathu au fahaddathtuhu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia kwangu nikamhadithia kile kitendo nilichokiona cha yule mama. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man yali min hadhihi albanati shay'an, yoyote anayesimamia katika hao mabinti chochote, bimaana anayekuwa wali, anayemsimamia binti mabanati, fa ahsana ilayhinna, akawafanyia wema binti zake wale, kunna lahu sitran minan nar, basi wale binti zake watakuwa ndio stara Na pazia yake kutokamana nini, au hijabu yake kutokamana na moto wa Jahannam. Na hapa pia tupata faida ya kosa kubwa la wale ambao wachukia watoto wa kike. Kuna watu wana fikra za kijahilia, bimaana wakipata watoto wa kike wachukia jambo hilo. Lakini tizama ajiri gani Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa yule mwenye kuwalea watoto wa kike. Kadhalika upande wa pili tupata faida, kumbe Uislamu walillahi alhamdu wal minna umemwangalia mtoto wa kike kuanzia akiwa mdogo na kumpa haki zake na kumwangalia vizuri. Sasa kuna kufar leo ambao walingania katika kusema kuwa wanawake wa Kiislamu wadhulumiwa, eti wao waja kuwakomboa. Makafiri wataka kutukombolea binti zetu, wawapenda wapenda sana, waja kuambia mmedhulumiwa. Kwa nini? Mbona mwavalishwa vitu hivi vizito vizito, mwavaa hijabu, mwajifunika niqabu na nini? Haya bwana, si lazima bwana, mwalazimishwa. Ikifikia hali yule binti pia akimwambia napenda hivi mimi, madhulumiwa nyinyi. Wewe malengo yako si hayo. Malengo yako mmewaona wenu wako nyara nyara, na wengine pia mwataka we nyara nyara kama wenu. Manake wao sasa hivi hawana haya kabisa. Hawana haya. Hawana haya, yani ni kitu cha kuokota tu barabarani. Tembea barabarani waokotwa okotwa tu. Ovyo kabisa. Sasa na binti wa Kiislamu amejistiri, amejiweka vizuri, hili la waumiza. Kwa nini watoto wetu wa kike nyara nyara au wamehifadhika? Sasa kwa sura ya kuwatoa ili wale watoto wa kike wawe watatembea wawe ni kitu cha kuokota barabarani, wao waja katika picha kwa sisi tuwapigania haki zenu. Lakini alhamdulillah wengi katika mabanati wa Kiislamu waelewa kuwa hawa wanachokitaka ni kitu kiovu, wala hawatutakii kheri. Na wako wale ambao wameteleza wakajua kuwa kweli dini yao yawaelekeza katika kheri. Kwa mtoto wa kike wa Kiislamu aamke katika hili, kuwa Uislamu umemwekea haki zake nyingi sana. Alhamdulillah. Na kheri yake iko katika yeye kujifunga katika mipaka aliyomwekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. قوله صلى الله عليه وسلم من يلي من هذه البنات شيئا أي يصير وليا قائما على هؤلاء البنات بالنفقة والإعالة والكفالة والرعاية. Yani yule anayekuwa msimamizi, anayesimamia hao mabinti katika mahitaji yao na kuwalea na kuwachunga. Wa khassa albanati bidhikri, na hapa Mtume sallam amehusisha watoto wa kike kuwataja, liannahunna ahwaj wa adhaf, kwa sababu watoto wa kike ndio wanaohitaji zaidi usimamizi, wana haja zaidi, ni madhaifu zaidi, wahitaji usimamizi. وهو بعمومه يتناول من يلي بناته بالرعاية والتربية والإحسان، ومن يلي اليتيمات رعاية وكفالة وإحسانا. Na hapa kwa kuenea tamko la hii hadithi yaingia ndani yake yule anayewasimamia watoto wa kike kwa kuwachunga na kuwalea na kuwafanyia wema, kadhalika anayewalea watoto wa kike wa kiyatima akawachunga na kuwalea na kufanyia wema, waingia wote. Bimaana hata yule ambaye ana watoto wa kike ambao si mayatima, yeye baba yuko pale akawalea pia, aingia hapa hii ajira. Katika hadithi ya pili, man yali min hadhihi albanati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar. ويتناول قيام الأرملة على يتيماتها كما هو حال هذه المرأة المسكينة. كذلك katika hadithi hii yaingia wajane wanaowasimamia mayatima wao, hasa wakiwa wale mayatima ni watoto wa kike, kama ilivyo hali ya huyu mwanamke maskini aliyekuja kwa Aisha radhiallahu anha. ولذا بوب له البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد Sababu ya Imam al-Bukhari akaweka mlango katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, akaweka mlango na biqaulihi babu fadli man ya'ulu yatiman lahu. Mlango huu wazungumzia fadhila ya yule anaelea yatima wake. Kwa yule mama pengine amefiliwa na mume wake, ana watoto wadogo, akawalea watoto wake kwa uzuri, huyu pia aingia katika nini? Aingia katika hii hadithi. Hadha waqad amara Allah bihifdhi amwali al-yatim. Na hii kuanzia hapa insha Allah taala tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja. Hapa ni mada ya kuchunga mali ya mayatima, insha Allah taala nitakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.